Maelfu ya watu wamehamishwa kutoka katika makazi yao nchini Ufaransa na Uhispania kuwanusuru na moto mkali unaoteketeza misitu na mashamba kusini mwa bara la Ulaya, sambamba na wimbi la joto kali linalovunja rekodi. Maafisa wa zimamoto wanafanya kazi bila kupumzika kudhibiti moto huo ambao wataalamu wanasema ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Daniel Gakuba anaarifu zaidi katika ripoti hii.
Kwa siku ya sita mfululizo, moto mkali umeteketeza maeneo ya misitu ya misonobari karibu na mji wa Bordeaux kusini magharibi mwa Ufaransa, ambako watu 14,000 wamelazimika kuhamishwa, miongoni mwao wakiwamo waliokuwa wakifurahia mapumziko yao. Wazimamoto wanajaribu kila wawezalo kupambana na moto huo katika mazingira ya joto kali ambalo maafisa wanalifungamanisha na mabadiliko ya tabia nchi. Baadhi ya maeneo ya Ulaya yanakabiliwa na viwango vya joto vya kuvunja rekodi mwanzoni mwa wiki hii. Katika mkoa wa Gironde wa kusini magharibi mwa Ufaransa, hekari 27,000 za mashamba zimeharibiwa na moto huo tangu Jumanne iliyopita, na watu 16,000 wameapa kisogo makazi yao na kukimbilia katika vituo 7 vilivyowekwa maalum kuwapokea. Mamlaka nchini humo zimesema zimepeleka ndege 3 za ziada kusaidia shughuli za kuzima moto huo pamoja na maafisa 200 na magari yao ya kazi. Mbali na mkoa wa Gironde, wilaya nyingine 15 zimewekwa katika hali ya tahadhari kuanzia jana Jumapili. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema inatarajia viwango vya joto kupanda hadi nyuzi joto 40 za Celsius leo Jumatatu. Huko Uhispania nako hali si shwari, ingawa mkuu wa mkoa wa Andalusia Juan Manuel Moreno amesema maafisa wa zimamoto wameweza kudhibiti moto wa msituni ulioangamiza karibu hekari 5,000 za msitu na vichaka katika mkoa huo wa kusini. Katika mji wa mwambao wa kusini wa Maraga, watu 3,000 walihamishwa kuepuka moto ulioyavamia maeneo yao ukitokea katika milima ya Mijas siku ya Ijumaa. Wengi wao walirejea baada ya moto huo kudhibitiwa. Hata hivyo, hali bado ni tete, ikitarajiwa kuwa joto litapanda leo Jumatatu hadi kufika nyuzi 44 za Celsius. Taasisi ya afya ya Carlos imesema hadi sasa vimetokea vifo vya watu 360 vinavyohusishwa na janga hilo la joto kali. Nchini Ureno, moto huu wa msituni umeua watu wawili na kuwajeruhi wapatao 60 na umeangamiza hekari zipatazo 37,000 za mashamba. Nchi hiyo inatarajia kupigwa na wimbi la joto la nyuzi 42 za Celsius. Tayari vimesajiliwa vifo vya watu 238 vinavyohusiana na hali hii ya joto kali, wengi wakiwa wazee na watu waliokuwa na afya dhaifu.
Ni taarifa ya Daniel Gakuba. Ni kuelekeze sasa kwa kukurejesha katika eneo la ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kwamba iko tayari kuzungumza na waasi wa M23 pale watakapojiondoa kutoka katika maeneo wanayoyadhibiti na kurejea kwenye eneo lao la awali. Matamshi yao yametolewa baada ya ujumbe wa Rais Felix Tshisekedi kurejea kutoka mjini Kampala, ambapo ujumbe huo ulikwenda kupokea mapendekezo ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuhusu namna ya kutafuta mgogoro na kutafuta ufumbuzi wake mgogoro unaohusu usalama katika eneo la mashariki ya Kongo. Hata hivyo, Wakongomani wengi inaelezwa wanamchukia sana Rais Museveni kwa kama ni mmoja wa wavamizi wa nchi yao. Kwa maelezo zaidi, Jean Noel Bamweze anaripoti akiwa Kinshasa.
Baada ya kukutana na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ujumbe huo ukiongozwa na Alexis Gisaro, waziri wa miundombinu na kazi za umma hapa Kongo, ulirejea hapa mjini Kinshasa na kuripoti kwa Rais Felix Tshisekedi. Waziri Gisaro amesema amemkumbusha Rais Museveni na ujumbe wake kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko tayari kwa mazungumzo na makundi yote yanayomiliki silaha, lakini yote yatafanyika kupitia mfumo wa mchakato wa amani wa Nairobi. Ila kuhusu waasi wa M23 ambao Kinshasa inawataja kwa magaidi wanaoungwa mkono na Rwanda, Waziri Alexis Gisaro alifafanua ifuatavyo.
Nous sommes disposés à un dialogue avec les groupes armés.
Tuko tayari kwa mazungumzo na vikundi vinavyomiliki silaha ila kupitia mfumo wa Nairobi.
Mazungumzo yote yatafanyika tu kupitia mfumo huo. Kuhusu M23 tutaweza tu kufanya mazungumzo pale watakapokuwa wameondoka kutoka maeneo wanazozidhibiti huko Bunagana na kurejea kwenye nafasi zao za awali.
Seront rentrés dans leur position initiale.
Ujumbe wa Rais Tshisekedi ulikuwepo Kampala wakati Wakongomani wengi wanaichukulia Uganda kuwa moja ya nchi zinazoishambulia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Halafu kwa nini Kongo inatafuta suluhu katika nchi ambayo inatiwa mashaka na wengi? Ndivyo ameuliza Juvenal Munubo, mbunge ambaye pia ni mjumbe wa tume ya ulinzi na usalama katika bunge la kitaifa.
Uganda pia ni nchi ambao imechokoza Kongo, haiko tu Rwanda, na ndio maana haikukuwa vema kutuma ujumbe huko. Amesema ya kwamba Rais Museveni amewaza ya kwamba suluhisho ni kuongea na M23. Uganda haiko suluhisho kwa kutatua mgogoro ya Kongo. Suluhisho ilipasha kuwa kufuatilia maongezi na mkutano ya Luanda, kwani huko Luanda ilisemeka ya kwamba ni sherti M23 itoke katika eneo ambayo ilidhibiti.
Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu wapiganaji wa M23 walipokiteka kituo cha mpaka wa Bunagana katika eneo la Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini. Rwanda imekuwa ikilaumiwa kwa kuunga mkono maasi mbalimbali ambayo yanavuruga usalama mashariki mwa Kongo, lakini Kigali inaendelea kukanusha shutuma hizo. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.